أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla ya darasa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Ambao hawana wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawana waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa wana wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim min ahli alqura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa kwenye sura kama hii ampa habari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kisa cha Nabii Allah Yusuf, kisha sasa amuelezea hali aelewe mitume waliotumilizwa kabla yake yeye walikuwa ni kutokamana na jinsia gani, na watu aina gani, na community aina gani, na tangamano walokuwa nalo ni aina gani. Wama arsalna, hatukutumiliza sisi, min qablika, kabla yako wewe, yani hakuna tuliowatumiliza kabla yako wewe kwa kuwa ni mitumi, illa rijalan, illa kwanza utawakuta walikuwa wana sifa ya kuwa wao ni rijal.
Na nimekariri sana kilima cha kama hichi katika Qur'ani, rijal haiji kwa kwamba ni mwanamume tu kinyume cha mwanamke. La, rijal katika Qur'ani ikija yaja kwa mwanamume mwenye sifa za kiume, kila lile litakiwalo kuwa ni rajul awe nalo, si rajulun kwa maana dhakar dhiddu untha, kwamba ni jenda ya male na female. Ukisikia rijalun, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Maana rijal ni championship, maana rijal ni mwanamume alokamilika katika maadili ya kiume, kwa sababu kuna wanaume ni wanaume kwa kuwa waweza kuzalisha, ni waume kwamba waruhusiwa kuoa, lakini ni midume haina ghera, ni midume haina murua, ni midume haijitambui kwamba wao ni waume, hawana maana. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukutumiliza mitume yoyote kabla yako wewe ila wana sifa kwamba walikuwa ni waume wa kisawasawa, hawakubaliwi kudharauliwa katika familia yao, hawakubaliwi kutwezwa katika familia yao, wakisimama na kila jambo la kiume kama wanaume. Na hii ndio sifa iliyopotea kwa ulimwengu wetu wa sasa. Yule bwana mmoja alimwambia mwanawe, abunayya inna minar rijali bahimatun fi suwari samii arrajuli almubsiri fatinun fi kulli musibatin fi dunyahu wa idha usiba fi dinihi la yash'uri. E mwanangu, kuna baadhi ya watu ni kama hayawani, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu baadhi ya hayawani kwamba ni bora, bal hum kal an'am bal hum adall. Afadhali hata hayawani saa ingine huwa na ghera, saa ingine utakuta hayawani ana ghera. Tulitoa hapa kisa cha mume na mke walikwenda kutembelea mbuga ya wanyama. Kwenye mbuga ya wanyama akamwona babun, mayonda, mayonda wengine huita nyani, yonda. Wale mayonda, tumbiri ni katika hayawani, na wao hawana haya, wapenda show off kama baadhi ya binadamu. Ati akitoka atakuonesha huu ni mke wangu, amshike kiuno, huu ni mke wangu, amwambate ambate, amwambate ambate. Taka kama simba, hutambui huyu nduye, huyu ni mumewe. Lakini ayua kuna mahala pake, mimi ndo mahala pa kuonesha kuwa mimi ndio nani, ndio mume. Sasa walipopita kwenye kibanda cha kwanza akamwona yonda mwenyewe nyani ule amemkumbatia mwendani wake, hubusiana. Kibanda cha pili kumewekwa simba dume na simba la kike. Simba dume limeekelea huku, simba wa kike ameekelea huku kule. Ule mke akamwambia ule mume, mume wangu mimi nataka tuishi mimi na wewe kama hawa nyani wanavyoishi. Yaani saa zote tumefanya nini? Tumekumbatiana. Mume akamwambia, lakini mimi nayapenda maisha ya simba. Akamwambia, yani wewe hupendi kuwa karibu karibu sana na mimi? Akamwambia, nataka nikuoneshe maisha ya simba mvipi na maisha ya nyani mvipi. Wale nyani wenyewe wamekumbatiana, akatukua koko akawarushia. Kuwarushia ule mume akaruka huku, mke akaruka huku. Rabi rabi nafsi. Na ndio waume wengi wa siku hizi huidai tu barabarani, lakini ikipita gari kapasua tupa, atakumkumbuka mkewe nyumbani, kisha mpigie, ukwenda kwa wapi nilikuwa nakutafuta, kumbe yeye ndo mfika wa kwanza. Kisha sijui kulikuwa vipi bala, mimi basi nakuona wewe uko mbele, kila nikikufukuza sikupati, kumbe amekimbia yeye mwanzo. La haula wala quwwata. Akamwambia hatwendo kaangalie simba. Aliporusha ile koko kwenye simba, lile fahali liliruka pande ule upande wa mke, akatoa mato namna ile. Akamwambia, umeona mume wa namna hii, kukitokea jambo husimama wima akamhami mkewe, sio humtupa mkewe. Na leo kuna maradhi maovu zaidi, hawa watupi tu huwapeka wao wenyewe kwenye maovu.
Kamaona mtu kasikia huu ni mke wake fulani, uko yula jukwaa huteza. Huu ni mke wake fulani, uko yula jukwaa ukata kiuno. Huu ni mke wake fulani, uko kwenye mitandao hujitangaza. Amejitoa kila aina, we mwenye kumwangalia ukaona haya wewe. Zamani wanawake walikiwaonea haya wanaume, lakini sasa imefika kinyume, wanaume huwaonea haya. Yaani zamani ilikuwa mwanamke hapiti mpaka apite mwanamume. Siku hizi wewe mwanamume utapiga breki, maana yake ukishtuka atakuteka na ile mifendra yake akutoe barabarani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale tulowatumiliza katika mitume walikuwa ni rijal, na kazi ya utume haiwezi kutukuliwa iwe ule una sifa ya rijal, na ghera na wivu na kutokubali kuvundiwa katika heshima yako, sio wewe hujali chochote. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ad-dayuthu alladhi la yagharu ala irdhi, dayuthi ni yule ambaye hana ghera na familia yake nyumbani, hajali yuwajifananisha na nani, hajali yuwamfuata nani, hajali yuwavaa mavazi aina gani, la muradi ye lake hupata basi tosha, mimi yabaki yao wewe fanya, jifurahishe roho yako. La, furahisha roho kwa aliyeiumba ile roho. Lolote ambalo kwamba halitomfurahisha aliyoiumba roho hufai kujifurahisha nalo. Wama arsalna min qablika illa rijalan, hatukutumiliza mitume yoyote. Mtume ni lazima awe ni mwanamume. Kadhalika katika sharuti ya utume awe ni dhakar insanun, ni mwanadamu, hafai kuwa malaika wala jini. Kadhalika hurrun, lazima awe ni muungwana. Mtume hafai kuwa ni katika slaves, hawezi. Salimun an munafirin taban, awe ameepukana na maradhi ya kukimbiwa kimbiwa. Mtume hafai kuwa na maradhi watu hawezi kukaa na yeye. Kuna maradhi mengine mtu akiwa nayo kitabia, mtu huwa hapendi kukaa na wewe wala kuwa karibu na wewe wala kutangamana na wewe. Mitume hawafai kuwa na maradhi namna hii. Wa andanaati abin wa khanaati ummin, babake asiwe na kazi ambayo kwamba ni mbovu ya kutukanika. Sio babake mtume huzanya bangi, babake mtume huzanya unga, hafai. Huzanya siwi mongoka, Kazi zile ambazo kwamba ni za si za thamani kwa Mwenyezi Mungu hawafai kuwa nazo. Wa khanaati ummin, na mamake asiwe na tabia chafu chafu. Lazima wazazi wao wawe wamehifadhika na tabia ambayo kwamba ni mbaya. Awe amepewa wahi, ikiwa ametumilizwa tutamwambia ni nabii na ni mursal. Ikiwa la manake hawa mitume wako aina mbili. Kuna mitume amepewa tu ule utume akamwambia haya we ni mtume. Si kama leo kuna sijui kuna nomination sijui na nani nomination, ha? Nominated na elected. Ule nominated amepewa babake yeye tu, au hufanya kazi kama yafanya kazi elected? Sasa ndo hao elected na nominated. Ule nominated ni wake yeye tu, ule useneta ni wake yeye, ule ugavana ni wake yeye, ule ubunge, lakini hawezi kufanya kazi, hawi active kama ule ambaye kwamba amekuwa ni elected, ule alotaguliwa. Sasa na mitume pia wako namna nini? Kuna mitume ule utume wake hawezi kwenda hawezi kazi yako kwenda huko alotauliwa akapewa kazi hiyo. Sasa kuna nabii na mursal. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama arsalna, amwambia mtume, hatukutumiliza sisi mtume wote min qablika, kabla yako wewe, illa uyue, illa rijalan, illa walikuwa ni wanaume na wanasifa, nuhi ilaihim, tukiwapa wahi.
Tulieleza kwamba wahi ni kupewa habari kwa mambo yalofitamana, si rahisi kuweza kujua. Wahi ni kuelezewa jambo, jambo kama hilo hakuna awezao kulijua, ndio maana wahi. Tena min ahli alqura, maana yake mitume hawataguliwi kwenye vitu mashamba, hutauliwa kwenye miji. Tukaeleza sababu tofauti ya watu wa mashamba na watu wa mijini. Kawaida mtu wa shamba hupenda kuketi yeye, hana time na mwingine. Ama watu wa mijini wanapenda tabia ya kufanya nini? Ihtikak, kutangamana. Yani ni mtu ambaye kwamba yeye atangamana na watu, ajulikana tabia yake, ajua tabia ya watu. Lakini wewe umlete mtu kutoka mahala hajui tabia za watu. Mtu sangine akimwangalia tu umekuwa mkali, wewe mbona uniangalia? Sasa ulikuwa unataka mfanye nini? Sasa ni lazima awe atolewe katika sehemu ambayo kwamba sehemu kama ile ashawahi kutangamana na watu, ajua tabia za watu. Mtu ukimwambia jambo ambalo kwamba ni jipya katika akili yake, akilikataa, usiwe mkali. Nyinyi mtaamini lini? Ndio tabia ya watu. Kwa sababu binadamu ukimletea jambo lolote jipya, kubali moja katika mawili, ima atakuchallenge kujua hili ni kweli au si kweli, ima atalipinga, ima atalikubali. Mwambie sawa bwana, tumekubaliana, tukubaliana na wewe, lakini wewe ulete mtu hataki kuambiwa, hataki kusikiliza, la, haiwezekani. Na kadhalika, kusiwe kwake yeye ni mapia, ajue ya kukatazwa ni yapi na ya kuhimizwa ni yapi. Sasa wewe uko shambani, Waswahili.